Habari ya kwako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yako tamu, lakini kabla sijaendelea nayo naomba niombe radhi kwa sehemu ya 7 iliyopita. Sehemu ya 7 iliyopita ilikuwa na shida kidogo kwa sababu ya background music ilikuwa ikiendelea. Naomba nikwambie ndugu yangu, mimi ni mwanadamu, wanasema nobody can perfect, hakuna mwili uliokamilika. Hivyo sikukusudia kuweka ile background music, lakini jikuta imekwisha iachia. Kwa kawaida ile background videos ambazo zinakuwa nyuma, zinakuwa kwenye simulizi, zinakuwa zina sauti. Kwa hivyo huwa na mute sauti na kuiacha video ikiwa plain without voice, alafu simulizi yenyewe inapokuja, inapoiweka basi ile inakuwa ni background voice yake. Lakini bahati mbaya wakati na export ile video ya 7 ya sehemu ya 7 nilijisahau nika export aliyekuwa kipande kimoja cha video kilikuwa na voice yake bila ya kuzingatia hilo. Na kulingana nilifanya hilo nyakati za usiku. Ukiangalia ile video niliupload majira ya saa 6 usiku, na baada ya watu wengi kunifuata inbox na kunirequest kwamba nimechelewa kuleta simulizi, hivyo kwa kuwaburudisha nikaamua kuiandaa usiku ule, niliiandaa na kuiupload, ikatokea shida hiyo ya background voice. Hivyo naomba mnisamehe, hiyo imenifanya na mimi pia nimeumia, sitaki kuwapoteza mashabiki wangu. Kwa hivyo nitazingatia katika simulizi kuanzia hii nambari 8 mpaka inayofuata, mpaka zitakazofuata na zingine, basi hayo nitayazingatia zaidi. Lakini pia mniombee Mungu kwa sababu nakusudia kukamilisha vifaa vya kunasa sauti na vingine, ili kutengeneza pia hata sauti yangu iwe quality vizuri katika masiku yanayokuja. Naamini hii sehemu ya 8 itakuwa ni mfano kwa kile ambacho kitakachoweza kufuata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Naam, tukumbuke pale tulipoishia na niwakumbushe wale ambao pengine katika kufuatilia sehemu ya 7 walishindwa kuisikiliza kwa umakini. Katika sehemu ya 7 basi tulitizama namna gani Dunga. Sehemu ya 7 tuliweza kufuatilia, ikawa wale ambao mlifuatilia basi mtakumbuka ya kuwa Dunga aliweza kuchukuliwa usiku, alifuata usiku na jini Sumaya, alifuata usiku na Sumaya. Sumaya ni nani? Sumaya ni yule binti mdogo ambaye aliokolewa na Dunga kipindi cha nyuma au miaka ya nyuma, alikuwa akijulikana kwa jina la Sikitiko, malkia mdogo. Kama utakumbuka, Sumaya yule binti Sikitiko alichukuliwa na Dunga na kupelekwa katika himaya ya majini wa Kamlu, lakini majini wa Kamlu walimkataa. Hivyo Dunga akapewa masharti ya kutafuta wanaume wa kibinadamu kuwafanya kuwa mashoga. Lakini pia yule Sikitiko akachukuliwa na kupelekwa moja kwa moja katika mipaka ya majini wa Kamlu pamoja na majini wa Jalwush, na kule aende akalelewe. Sasa baada ya miaka kadhaa kupita, yule binti alikwisha kuwa mkubwa na akaja duniani akiwa na nguvu za majini, japo yeye ni binadamu, na jina lake ameitwa Sumaya. Akaja akamchukua Dunga nyakati za usiku kwa sababu ya kumpeleka mahala, akiahidi anakwenda kumpatia zawadi. Na baada ya Dunga kuondoka katika kitanda usiku, jini Ari ambaye alikuwa katika mwili wa Husna, baadaye na yeye aliweza kumtokea, akamchukua Husna akampeleka katika himaya ya kina Jalwush. Walipofika katika himaya ya kina Jalwush, tayari Husna aliandaliwa kwa sababu ya ndoa. Aliandaliwa kwa sababu ya sherehe ya ndoa, yeye kuolewa na Ari. Lakini alipojaribu kumuuliza Ari kwa nini anafanya hivyo, Ari alimjulisha kwamba Dunga alikuwa ni mchawi. Lakini wakati huo pia Dunga yeye alichukuliwa na Husna, alichukuliwa na Sumaya na kuletwa moja kwa moja katika utawala katika mto wa Blue, ambayo ndio mahala walipoishi Sumaya na majini wanaomilikiwa na Sumaya wanaitwa majini wa Sumayan. Sehemu ya 7 ikiendelea kuonyesha na kusimulia kuwa Sumaya alimwambia Dunga zawadi anataka kumpatia, anataka Dunga awe mume wake. Dunga alikataa kwa kuonyesha wazi kwamba anampenda Husna, lakini Sumaya akataka kumuonyesha Dunga kwamba Husna si wa kwake, akamchukua na kumpeleka juu. Akawa Dunga anashuhudia sherehe ikiendelea ya ndoa baina ya Husna na Jini Ari. Wakati wakiwa juu angani, kulikuwa na uvamizi wa majini wa Kamlu wakitoka katika ufalme wao wa Kamlu wakija kuvamia katika eneo la Jalwush, lakini wakikaribia katika mto wa Blue ambao ndio makazi ya maisha ya Sumayan. Hivyo ikamfanya Sumaya kushuka na Dunga mpaka chini kwa kina Ari, na hatimaye kina Ari wakatengeneza makubaliano kuweza kuzuia vita ile pale. Tunakumbuka mahala ambapo tulipokuwa tumeishia.
Tuliishia katika sehemu ya 7, tuliishia pale ambapo majini wa Kamlu waliposema wakati wakiwa katika mto ule wa Blue, ambapo waliomba wahudhurie katika sherehe ya harusi baina ya Jini Ari pamoja na Husna, lakini Jini Ari alikataa kwamba wao hawahusiki. Hivyo basi ikafika wakati wale majini wa Kamlu wakasema kuwa kama wasiporuhusiwa kuingia katika ukoo wa Jalush, basi wataanza na majini wa Sumayan kwa kuwaletea taabu na shida. Tena wataanza na mfalme Shamhush. Basi Sumaya aliposikia vile akamnong'oneza Jini Ari kitu. Kisha Dunga na Husna wakatolewa ndani mahali walipokuwa wamehifadhiwa ili wakati walikuwa watu wakijiandaa, majini wakijiandaa na vita. Kisha majini wote wakawa kimya kusubiri nini atasema Sumaya. Hapo sasa, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba upande wa pili, katika upande wa utawala wa Jalush, palikuwa na majini wa Jalush, ambapo pia wakati huo Husna na Dunga pia walikuwepo, ikiwa Husna amekuja na Ajini Ari na Dunga amekuja na Sumaya. Upande wa pili ng'ambo kulikuwa na majini wa Kamlu ambao wamekuja kwa ajili ya kuvamia, wakidai kuwa na lengo la kuhudhuria katika sherehe ya harusi ya Husna pamoja na Jini Ari. Lakini chini katika mto ule wa bluu ambao ndio umeweka mpaka baina ya majini wa Kamlu pamoja na majini wa Jalush, walikuwepo majini wa Sumayan wanamilikiwa na Sumaya, ambapo walikuwepo mzee pia ambaye ni mzee alikuwa mtawala awali wa majini wa Sumayan ambaye anaitwa mzee Shamhush. Sasa majini wa Kamlu wamesema wasiporuhusiwa kuingia katika ufalme wa Jalush na kuhudhuria sherehe, japo wao huenda wana malengo yao binafsi, basi wataleta madhara hasa kwa mzee Shamhush. Hivyo Sumaya aliposikia kwamba kuna madhara yanaweza kutokea, akaona ikana yeye pekee ndio wa kuzuia vita hiyo, akaamua kuwaita Dunga pamoja na Husna. Alipoita Dunga pamoja na Husna, Sumaya akamshika Dunga. Sasa tunaendelea na sehemu ya 8. Bila shaka umenipata vizuri, tuliishia sehemu gani? Na wewe ambao ilikupa shida na taabu simulizi sehemu ya 7, umeshaelewa msongo tunakwenda wapi, na sasa tunaendelea na tutarekebisha vizuri. Asante kwa ushirikiano wako. Tunaendelea. Sumaya akamshika Dunga na kumwambia, Dunga, tupo katika hatari, hivyo hatutaki vita. Kwa hiyo sema chochote kwa majini wa Kamlu waondoke. Dunga akawaza sana, atasema nini? Baada ya muda kidogo Dunga kuwaza, alipata jibu. Akasimama, akaamua kusema, enyi majini wa Kamlu, nina zawadi yenu, tena zawadi ambayo bila shaka mtaifurahia sana. Hivyo tu ninakuombeni mrudi huko mlikotokea, na mimi nitakuja huko huko kuwapatia zawadi ambayo nimeahidi kuwapatia. Achaneni na masuala ya vita, rudini mlikotoka. Majini wa Kamlu wakapiga kelele nyingi sana wakisema, hatutaki, unatudanganya wewe. Ni zawadi gani unaweza kutupatia ikatufanya tukaakhirisha hichi tulichokifuata hapa? Ni zawadi gani utakayetupatia itakayekuwa bora kuliko yale tunayohitaji kupitia katika ukoo wa Jalush au ukoo wa Sumayan? Akasema Dunga akajibu akawaambia, hakika mimi nitakuleteeni kilichokuwa bora zaidi kuliko hichi, na ninyi mtakifurahia. Je, ninyi hamtaki mimi niwaletee malkia wa Sumayan, yani Sumaya bint Shamhush? Majini wote wakashangaa, hasa katika upande wa majini wa Jalush wakashangaa ni maamuzi gani yanayotaka kuyafanya Dunga. Sumaya mwenyewe akashangaa sana, akamgeukia. Yani Dunga akatangaza kumpeleka Sumaya kule kwa majini wa Kamlu. Sumaya akamwambia, unasemaje? Dunga akajibu, usijali Sumaya, hakuna njia nyingine, itabidi ufuatane na mimi. Majini wa Kamlu waliposikia wakafurahi, kwani wao wakasimama. Kisha akasema, Dunga tunamwamini sana, hivyo twendeni na sisi tutakuwa makini tukimsubiria Malkia wa Sumayan akiletwa na kufanywa kwa kitoweo katika utawala wetu wa Kamlu. Majini wote wakaondoka, lakini Sumaya yeye aliwaza sana, Dunga ana lengo gani hasa? Majini wa Jalush walichokifanya, hasa mzee Nakshibandi ambaye ni kiongozi mtawala wa mwisho wa majini wa Jalush, akamshukuru sana Dunga. Kisha mzee Nakshibandi akasema, basi mnaweza kwenda sasa. Sumaya yeye kwa upande wake hakuridhika na kuondoka, licha ya kuwa hakuridhika na kauli ya Dunga na hakujua nini kinakwenda kutokea. Akamwambia mzee Nakshibandi, tunahitaji kubaki kwa ajili ya sherehe. Lakini Jini Ari akakataa, akamwambia Sumaya, Hatutaki vita viweze kutokea. Ushatangazwa wewe ya kuwa unapelekwa kule katika utawala wa majini wa Kamlu. Usitaki majini wa Kamlu akarudi hapa. Tafadhali, hauna uhusiano wewe na sisi. Tuondokeni, mtuache na sherehe zetu. Wakati anasemwa hayo, kumbuka ndugu yangu, Jini Ari anakusudia kumwoa au kuishi na Husna ambaye ni mke wa Dunga. Dunga anamtizama, lakini Dunga aliwaza. Dunga alichowaza ni kitu gani? Aliwaza ya kuwa endapo kama nitaamua kuleta vurugu kumhitaji Husna niondoke naye hapa, basi huenda ikawa shida. Basi moyoni mwake Dunga aliwaza akasema basi atajitahidi kuweka mahusiano na Sumaya, amkubalie Sumaya kila alichokitaka, ili mradi apate nafasi ya kuja kuleta vita baina yake yeye na baina ukoo wa Jalush kuja kumkomboa Husna. Wakati kwa upande wa Husna alisema moyoni mwake, ikiwa Dunga alishiriki kula nyama ya mama yangu mzazi, maana yake alishiriki mauaji ya mama yangu mzazi. Nahitaji kulipiza kisasi, lakini kwa sababu Dunga ni mchawi, sitoweza kulipiza kisasi kirahisi. Itanibidi nimkubali Ari, niishi naye kama mume wangu, najua nitapata nguvu na uwezo, na baadaye kulipiza kisasi kwa Dunga. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake ya namna yake. Wakati Sumaya na yeye huenda alikuwa na lengo lake jingine kubwa kuliko aliloliwaza. Wakati huo mawazo yalikuwa mitawala katika kichwa cha Sumaya, hivi Dunga alikuwa na maana gani? Baada ya kuambiwa na mzee Nakshibandi, mtawala wa ukoo wa Jalush, waondoke, Dunga na Sumaya wakaamua kuondoka. Wakashuka moja kwa moja mpaka katika utawala wa majini wa Sumayan. Wakawakusanya majini wa Sumayan na kusogea nao pembeni ya mto. Kisha akamsogelea mzee Shamhush. Mzee Shamhush akamuita Sumaya, akamwambia, Sumaya, umekuwa binti yangu kwa muda mrefu sana. Sumaya, umekuwa mwa muhimu sana kuliko hata baadhi ya majini ninaowaona. Sumaya, wewe nimekuita binti yangu baada ya kuwa binti yangu aliyekuwa binti yangu nilimpaga jina la Sumaya aliweza kupoteza maisha. Lakini naomba nikuhusie mambo yafuatayo. Sumaya, fahamu ya kuwa majini wa Kamlu ni maadui zetu sisi. Sisi wenyewe sote tulikuwa tutoka katika ukoo wa Kamlu. Sisi ni familia ya majini wa Kamlu na wengine ni familia ya majini wa Jalush. Majini wa Jalush walipopewa adhabu walikimbia na kuja kujificha katika mto wa Blue. Na majini wa Kamlu vile vile walipopewa adhabu walikuja kujificha katika mto wa Blue. Ndipo tukaamua kutengeneza himaya yetu. Na mimi nikawa mtawala kwa kuwa ndio nilikuwa jini mzee kuliko wote. Lakini katika vitu ambavyo tunafanyiwaga sisi na majini wa Kamlu, huwa wanapotokea na kuja kwetu hutufanyia vurugu za kutubaka, hasa ubaka vijana wa kiume, yani wanamume, kwa kuwafanyia vitendo ambavyo ni vichafu kinyume na maumbile. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo sitovisahau, anazungumza mzee Shamhush, anasema binti yangu alipokuwa na umri mdogo sana wa miaka 17, majini wa Kamlu walivamia na kumbaka binti yangu kinyume na maumbile mpaka kupoteza maisha. Na ndio maana ulipoletwa wewe nikakulea na kufanya kuwa binti yangu, nikakubadilisha jina kutoka katika Sikitiko mdogo, Malkia mdogo, na nikakuita Sumaya. Hivyo nakuheshimu kama binti yangu. Lakini Sumaya, maisha yangu mimi yamefika mwisho. Ninakaribia kupoteza maisha mimi. Kwa kukaribia kupoteza maisha kwangu, ninahitaji sasa nikurasmishe rasmi, nikuachie utawala huu, utawala wa Sumayan, uishi nao na wewe ndio utakuwa mtawala wa mwisho. Kwa kuwa umeamua kujichagulia mume, nitahitaji uwe makini na mume uliomchagua, ili mradi, kwa sababu siku si nyingi wewe utakuwa mtawala wa mwisho wa Sumayan, hakutokuwa na mfalme zaidi yako wewe. Wewe ndio utakuwa malkia wa Sumayan moja kwa moja mpaka pale utakapoamua wewe kuiachia madaraka. Wewe ni binadamu, lakini una nguvu sawasawa na majini na hata kuwazidi majini wengine. Lakini naomba kufahamu ni kwa nini huyu Dunga amesema kuchukua kupeleke katika ukoo wa Kamlu? Sumaya akamwambia, ninamwamini sana Dunga, huenda ana kile ambacho amekikusudia yeye. Wacha niende katika majini ya ukoo wa Kamlu, huenda nikarudi na salama na amani. Mzee akamwambia Sumaya, hakika kule ni mahala pabaya sana, sitarajii kwamba unaweza ukaenda ukarudi salama, lakini naomba nikuahidi, endapo kama utakwenda katika ukoo wa Kamlu na ukarudi salama, utawala utakuwa ni wa kwako.
Lakini kuna vitu ambavyo natamani kukuonyesha. Sumaiya akamwambia, mimi nimetafuta dawa ambazo zinaweza zikakusaidia. Dawa hizi zitakuletea tiba katika mwili wako na maradhi yako yatakuondoka. Maradhi uliokuwa nayo naamini ya kwamba imesababishwa na baadhi ya majini wa Kamlu na tawala zingine za majini kama utawala wa majini ya Subiani ambayo ni utawala wa jirani, japo hauko uko mbali kidogo kutoka kwetu sisi, lakini naamini wao ni wasababisha maradhi, pamoja na utawala wa Makatani wamekusababishia maradhi katika mwili wako. Nimekuletea dawa. Dawa yenyewe akamwelekeza ni mimea fulani ambayo mimea hii baada ya mchanganyo angeliweza kuitumia mzee ili aweze kupona. Lakini mzee akamwambia Sumaiya, hizi dawa ulizoniletea ni dawa ambazo zinaweza kunisaidia mimi kuniondoshea maradhi ambayo yamesababishwa na baadhi ya majini. Lakini kuna vitu viwili naomba nikwambie mwanangu Sumaiya. Dawa hizi ulizoniletea ni kweli ni dawa nzuri sana. Mchanganyiko wa mimea hii ni mimea ambayo ilitumika zamani, zama za asili, zamani kabisa. Inasemekana dawa hizi ilitumika kwenye kuandaa bakora ya Mfalme Suleiman. Na miti hii ilitumika kwenye bakora ya Mfalme Suleiman. Lakini pia miti hii ndio miti ambayo ilitumika ukapatikana fimbo alikuwa akitumia Nabii Musa, fimbo ambayo iliweza kufanya maajabu makubwa na kuharibu vitimbi vyote vya wachawi. Alikuwa akiuzungumzia mmea wa annabati, mmea ambao ndio asili yake uliweza kutoa fimbo ya Nabii Musa na hata fimbo ya Mfalme Suleiman, na hata baadhi ya watu mbalimbali maarufu duniani katika miaka ya nyuma waliotajwa katika vitabu vya Mungu, vitabu vya kale, walikuwa wakitumia miti hiyo kama silaha mbalimbali ya kuweza kupambana na majini wakorofi, kwa sababu ni miti ambayo imekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukimbiza majini wakorofi na kuharibu vitimbi vyote vya kishirikina. Mzee akamwambia Sumaiya, lakini mimi licha ya kuwa nimekwisha kuwa mtu mzima sana, nimekwisha jirejesha katika ujana mara nyingi mno, nimekwisha jivua gamba langu mara nyingi mno, na maradhi haya yamenifikia ukingoni, sitoweza kupona. Kwanza kabisa ondoka, nenda katika ukoo wa Kamlu. Utakaporudi salama, basi nitakwambia neno nako pia usichelewe, maana huenda nikapoteza maisha muda si mrefu. Basi Dunga akamchukua Sumaiya na safari moja kwa moja kuelekea katika ukoo wa Kamlu. Lakini kumbuka, ukoo wa Kamlu na tabia mbaya sana ya kuletea madhara majini pamoja na hata binadamu. Wakaondoka moja kwa moja, lakini upande wa nyuma huku majini wa Jalwosh wao walisimama na kuendelea na sherehe yao, na Husna alishakubali na kuridhia kabisa yeye kuishi pamoja na Jini Ari. Jini Ari alimtambulisha rasmi kwa majini wa Jalwosh kwamba Sumaiya ni mke, Husna ni mke wake. Hivyo wao kwa upande wao huku tayari shughuli zao zilikuwa zinakimbilia ukingoni. Kwa upande wa Dunga pamoja na Sumaiya waliondoka moja kwa moja na hatimaye kufika katika ukoo wa majini wa Kamlu. Walipofika katika ukoo wa majini wa Kamlu, majini wote wa Kamlu walikuwa wamesimama kutwa nzima wakimsubiria Sumaiya pamoja na Dunga. Walipoona wakitokea upande wa pili wa ng'ambo ya pori lao, walishangilia wakisema, Sumaiyan, Sumaiya mikononi mwetu, Malkia Sumaiya mikononi mwetu, naye ni chakula chetu. Malkia Sumaiya ni mikononi mwetu, naye ni chakula chetu, hasa ni chakula cha kiongozi. Sumaiya uoga ulimuingia kwa sababu walijua tabia chafu na mbaya walionayo majini wa Kamlu. Akiwaza, je, nawezaje kujitetea na sijui Dunga amekusudia kusema nini. Lakini katika upande wa majini wa Jalwush, wao walimaliza sherehe yao salama. Walipomaliza sherehe yao salama, basi Husna alichukuliwa na kupelekwa ndani katika chumba kilichokuwa kimenakishiwa kwa madini ya aina mbalimbali. Walipofikishwa paka ndani, Husna alikutana wahudumu wengi sana wa kike. Akaambiwa hao wahudumu watakuhudumia kile utakachokitaka. Kulikuwa na kitanda kikubwa sana chenye uwezo wa kulala hata watu 500. Kitanda hicho aliambiwa ndio kitanda cha kwake peke yake atakacholala yeye pamoja na mume wake, yani Jini Ari. Palikuwa na harufu nzuri ya manukato yenye kunukia vizuri yaliyovutia pua ya Husna. Ndani ya chumba hicho palinakishiwa kwa fedha na madini mbalimbali yenye thamani ya hali ya juu. Husna akajisemea moyoni, leo ni mara yangu ya kwanza ninaingia katika chumba cha jini, nami leo nakwenda kuwa mke wa jini. Moyo wake ukiwa nakwenda mbio, akiwaza anawezaje kushiriki hata tendo la ndoa na jini, maana anajua baada ya ndoa nini ambacho kitafuata. Husna akiwa na mawazo mengi sana, vipi anaweza kushirikiana kimwili na jini ikiwa hajawahi.
Upande mmoja akijipa moyo, upande wa pili hakujua ni kwa nini alikuwa akijipa moyo. Ni kama mfumo fulani umebadilika katika mwili wake na kujiona kuwa ni mtu alikuwa akijiamini, akihisi anaweza kukabiliana na majini. Katika upande wa Dunga pamoja na Sumaya walifika wakasimama. Waliposimama, kuhani akasimama akamwambia Dunga, wewe umekuwa mtu mwaminifu sana, tulikupa nguvu na masharti mengi umekuwa ukiyatimiza. Leo umetuletea Sumaya, tunashukuru, tunampokea Sumaya, atakuwa mikononi mwetu. Dunga akanyosha mkono wake kabla kuhani hajamaliza. Majini wote wakawa kimya kusikiliza Dunga anataka kusema kitu gani. Dunga akawaambia, bila shaka mmekuwa mkiniamini mimi siku zote, mmekuwa mkinifanyia kile ambacho ninachokihitaji na nguvu mmekuwa mkinipatia. Leo mimi sikuwa nimekuleteeni Sumaya, kwa sababu Sumaya kwa upande wenu ni kitu kidogo sana, mngeweza kukifanya hata kama mngetaka ninyi. Lakini na habari njema ambayo nimekuleteeni. Majini, kuhani wa majini wa Kamlu akauliza, ni habari gani umetuletea itakayokuzidi ubora wa Sumaya? Akasema, kule duniani nilichokifanya mimi katika kazi mlionipatia ya kuzitumia zile karanga kwa sababu ya watu wanamume kuwashawishi ili waweze kuwa mashoga. Nina kikundi cha watu wasiopungua 6 katika mji wa Tanga sasa ambao wao ni mashoga, lakini ushoga wao umesababishwa na zile karanga ambazo mmezipata kutoka kwenu ninyi. Hivyo wale mashoga tayari wamekwisha kuwa tayari na hamasa na tamaa ya kimaumbile kuingiliwa kinyume na maumbile. Muda wowote ninyi mtakuwa ruksa kwenda kuwaingilia kinyume na maumbile. Na hii ndio huwa kawaida. Mashoga wengi huwa wameathiriwa na majini wa kutoka katika ukoo wa Kamlu, ambao majini hao huwaingilia kinyume na maumbile, huwafanya kuwa na tamaa ya wao kuingiliwa kinyume na maumbile. Dunga akasimama na kuyasema hayo, majini yote wakashangilia na kufurahi. Je, nini kitaendelea katika sehemu inayofuata ya Dunga na madhara ya uchawi? Wacha tukutane katika sehemu ya 9 ya Dunga na madhara ya uchawi, tujifunze namna madhara ya uchawi yanaweza kuathiri dunia. Lakini misukosuko gani atakutana nayo Dunga? Vipi maisha ya Husna na majini kule katika utawala wa Jalush? Je, majini wa Kamlu watafurahi na watakubali kumwachia Sumaya mikononi mwao? Ipi hatma ya mzee Shamhush na kifo chake? Atakufa? Ni wasia gani? Je, zile dawa ambazo alizileta Sumaya alizitoa wapi za mmea wa annabati ambazo zinaweza kumsaidia hata mtu mwenye madhara, shida na athari za uchawi pamoja na majini? Huu ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi ya Dunga na madhara ya uchawi. Ila naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, ambaye wewe umekuwa ukihitaji mafuta ya annabati pamoja na unga wa annabati, basi unapatikana kwangu, nitafute kwa nambari za simu za 0672 930 143 kupata unga wa annabati. Lakini naomba nitoe taarifa kwa wale walioko Kenya, Mombasa, basi wanahitaji mafuta haya ya annabati na unga wa Khaizarani ambao ni annabati, wanitafute inbox. Basi unapatikana Kenya pale kaunti ya Kwale, kaunti wanaita kaunti ya Kwale. Yuko pale mtu ambaye ni wakala wangu, basi atakuwa akikupatieni, lakini nifuate inbox, nitakupatia nambari za simu za mtu aliyoko Kenya ambao unaweza ukapata unga wa annabati pamoja na mafuta ya annabati. Nimejaribu kuongeza dakika ili kusudi kuwaridhisha watazamaji wasifuatiliaji wangu wa simulizi. Hakikisha na subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Shukrani.